Baadaye wanakuja kucheka, na wakija kucheka hawawezi kumshukuru aliyewastahi, aliyewafadhili wakati wa shida. Vyote tulivyo navyo tumepewa, hakuna aliyevifanyia kazi, hakuna aliyevitumikia, hakuna aliyevistahili, lakini yuko aliyeona inafaa kwako wewe kuwa na hicho ulicho nacho. Kuna watu wanaishi ukanda wa vita, mabomu, risasi ni milio ya kawaida, lakini Bwana amekupanda katika nchi ya amani. Shida hiyo haiko na wewe. Kuna watu wanaishi katika ukame, wamezaliwa katika ukame. Kuna watu unaweza ukaangalia maisha yao ukasema, Bwana, mimi niliokokaje hapa? Mimi nilitokaje hapa? Ijapokuwa kwa ujinga wa mwanadamu huwa anadhani ni elimu, huwa anadhani ni akili, huwa anadhani ni ujanja, huwa anadhani ni kwa sababu ya baba mdogo, mjomba, shangazi alimwambia njoo mjini. Kila hatua ya maisha yako ina kusudi la Mungu ndani yake. Jiulize, kama ni mjomba aliyekuleta wewe, kwa nini hakuwaleta wakubwa zako? Kwa nini hakuwaleta wadogo zako akasema wewe? Kimsingi tunapaswa kushukuru zaidi ya mambo ambayo tunayaomba. Unajua, Mungu alipotuumba ametupatia kila kitu. Kila mtu aliyoko hapa ana kila kitu, kila kitu. Lakini hivi vitu vimefichwa katika tabia za kiungu. Kuna baadhi ya vitu utavipata kwa maombi, kwa kuokoka, kwa kufunga, kwa kutoa, kwa kuabudu na vingine kwa shukrani. Mema mengi yamefungwa katika shukrani. Unapokuwa mtu wa kushukuru, mtu wa kumwambia Mungu asante, nimeiona siku ya leo si kwa sababu nina afya, nimeiona siku ya leo si kwa sababu nina fedha, nimeiona siku ya leo si kwa sababu nina nguvu, nimeiona kwa sababu ya neno lako limenipa kuona. Hata kutembea ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Wewe ni nani? Muulize Mungu, mimi ni nani hata nikaliona jua la siku ya leo? Mimi ni nani hata ukanichagua kati ya wale ambao watavuka 2024? Tumeona majanga makubwa yametokea katika taifa. Usifikiri kwamba wale ni waovu sana.
Kwamba wewe ni mwema sana. Lazima ujue jinsi ya kurudi na kushukuru. Na ndio maana ibada ya leo hatushukuru sana kwa habari ya magari, habari ya nyumba, habari ya viwanja. Tunataka tumshukuru Mungu kwa yale yasiyochunguzika, yasiyoonekanika, yasiyofahamika, lakini kwa imani tunajua kwamba Mungu ametenda, Mungu amefanya, Mungu amefanya. Unaweza ukaangalia historia ya babu yako, ya bibi yako, pengine ulikuwa usizaliwe. Kuna jambo ambalo kama lingekamilika kwa bibi au kwa babu, wewe ulikuwa uzaliwe, lakini Bwana akaruhusu wewe ukazaliwa. Kuna wengine kuzaliwa kwetu kuko katika mashaka. Kuna wengine tuko hapa, baba alisema toa mimba hiyo, sitaki. Mama akasema mimi mdogo nataka nitoe mimba, lakini Mungu akakataa. Akasema huyu aliye tumboni mwako ni mpakwa mafuta wangu, lazima azaliwe. Kuna wengine mazingira ya kuzaliwa kwetu hayakuwa mazuri, lakini ukazaliwa. Kuna wengine tumeambiwa kabla ya kuzaliwa walifariki wenzako wawili watatu kabla, wewe ukatoka salama. Kuna mwingine kwao walizaliwa saba akabaki peke yake. Kuna wengine mko hapa kijijini kwenu mnaulizana, yawezekanaje mtoto wa fulani peke yake ndio yuko mjini, sisi watoto wetu wako kijijini? Kwa sababu katika hicho kijiji hakuna ambaye anakwenda mjini. Kwa nini umeolewa wakati sisi watoto wetu huko hawaolewi? Kuna vitu unaweza ukaviona vidogo, lakini Mungu amefanya kazi kubwa sana wewe kufika hapo ulipo, wewe kuwa hivyo ulivyo. Kuna wengine kufika hapo kilichofanyika ni zaidi ya hata ungepewa nyumba. Na kuna wengine mngepewa nyumba mngekuwa mshakufa, kwa sababu kwenu kuna sheria, ukiwa na nyumba unakufa. Kwa Mungu anaweza akawa alizuia usipate nyumba mpaka upate ufahamu, utengue hiyo sheria, ndipo akupe nyumba, maana vinginevyo utakufa. Kuna watu wametoka katika familia ambazo huwezi kuolewa. Ikifanyika ndoa au kabla ya ndoa lazima mtu afe. Hizo familia, hizo nyumba, hivyo vijiji huwa hawana waume. Kwa Mungu anaweza akachelewesha kwa sababu anajua kuna mahali ambapo anataka akutoe. Tunamshukuru Mungu kwa yale aliyoyafanya. Hatumshukuru Mungu kwa matokeo. Tunamshukuru kwa yale aliyoyafanya.
Hapa kuna watu wengi sana wanatusikiliza tukianza ibada, tukiabudu, tukifanya nini. Sema kanisa lenu zuri bwana, huwa mnahubiri vizuri, huwa tunatamani kuja, siku moja tutakuja. Lakini wewe unatoka ulikotoka, unafika mahali hapa na Mungu anakuona. Mimi najua Mungu amenipendelea sana kwa sababu sikustahili. Na kuna wakati huwa nakaa na tafakari sana, inakuwaje, inawezekanaje? Nabaki kumshukuru Mungu. Kuna watu wananiuliza, unawezaje kuwa pasta na unafanya kazi, unapata muda gani na Mungu? Sikuchagua mimi. Sina chochote nachoweza kufanya kwa uwezo wangu, ila yupo anayefanya. Yuko anayefanya. Ukimjua Mungu utamshukuru sana. Na ndio maana Mungu anasema usijihangaishe kwa jambo lolote. Unajua kinachotuponza wanadamu ni kujihangaisha. Unafikiri nikifanya hivi nitampendeza Mungu, nikifanya hivi nitampendeza yule, nikifanya hivi ndivyo akili zetu zilivyoharibiwa. Lakini kuna mahali ambapo tukiweza kukaa, kila kitu kinatufuata. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa mbingu na mengine yote mtazidishiwa. Kama huduma, kama kanisa, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Hatukuanza hivi, hatukutegemea hivi, hatukufanya chochote kuwa hivi. Ni Mungu aliyefanya. Hapa mahali kila mtu ninayemleta, kila mtu anayekuja anashangaa. Anasema sio mna kanisa zuri namna hii. Sio sisi. Hakuna mia yangu hapa. Kuna mwenye mia hapa. Lakini Mungu anatuinulia watu wa kufanya vitu. Mungu anatuletea watu wanatusaidia. Hatujawahi kukaa tukaumiza kichwa kwamba jamani kuna hiki hiki hiki. Vyote huwa vinafanyika. Kuna wakati ambao hata tukianza sherehe za birthday huwa tunajiuliza hivi mwaka huu itakuwaje? Hela zitatoka wapi? Lakini unashangaa tu pu, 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 tayari. Kama kanisa tuna mengi sana ya kumshukuru Mungu. Kuna mambo mengi yanaendelea yanafanyika hapa ni ya kumshukuru sana Mungu. Kuna nyakati ambazo hata nyinyi mkileta shuhuda na sisi huwa tunashangaa, imekuwa imefanyika. Kwa nini? Anayetenda sio sisi. Wala hatuwezi kujivunia wala kujisifia kwa chochote, kwa sababu yuko anayetenda. Kuwepo kwenu mahali hapa ni shukrani tosha mbele za Mungu. Wewe ambaye uko mahali hapa Uwepo wako tu mahali hapa unatosha kumpelekea Mungu shukrani nyingi, kwa sababu uko mahali sahihi, uko mahali ambapo Mungu yuko hai, uko mahali ambapo Mungu anasikia na anajibu. Unamshukuru Mungu. Usimshukuru Mungu kwa vitu vya nje. Vitu vya nje vitakudanganya. Unaweza ukawa unalia leo, Mungu akupe nyumba. Kumbe Mungu hajakupa nyumba kwa sababu kichwani mwako unawaza nyumba ya chini, Mungu amekuandikia ghorofa. Mpaka siku ambayo utaliona ghorofa, ndio Mungu atakupa ghorofa. Abrahamu alisubiri miaka 25 mpaka siku alipomuona mtoto ndani ya tumbo la Sarai, Sara, ndipo alipopokea mtoto. Mambo ya Mungu hayachunguziki, akili za Mungu hazichunguziki. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Ukikaa, ukitulia, ukiwaza, mwambie Mungu namshukuru. Hata kwa marafiki tu Mungu namshukuru. Kuna wengine wanatafuta kuwa na rafiki kama uliye naye wewe, lakini marafiki walionao wanawashauri mambo mabaya, mambo ya ovyo, wametoka katika mstari. Unamshukuru Mungu kwa ajili ya watoto. Unaweza usifanikiwe katika maisha haya kama wewe, lakini Mungu akaja kukubariki kupitia watoto wako. Akasema, ninamjua mama yenu alikuwa mtu wa shukrani, ninawabariki kwa sababu ya mama yenu. Shukrani inapaswa kuwa maisha yetu ya kawaida, kumwambia Mungu asante. Hata ukipata 5,000, 10,000, mwambie Mungu asante, nashukuru, najua ni wewe umenipatia. Ukishukuru kwa madogo utapokea na makubwa na makubwa pia. Usipojua kushukuru katika madogo, hata makubwa na mazuri kukujia ni vigumu, kwa sababu huwezi kutambua ni nani aliyefanya. Shukuru. Shukuruni kwa kila jambo. Kuna mahali ambapo Paulo alifika akaona shukrani. Kuna mahali ambapo Daudi alifika akaona shukrani. Kuna mahali ambapo manabii wengi walifika wakaiona nguvu ya shukrani na hawakuacha kumshukuru Mungu kwa maisha yao yote. Kuna wakati kuna mambo magumu unayashinda kwa shukrani. Na siku zote ukiwa na jambo gumu limekushinda huwezi kuomba, ingia katika shukrani. Wewe mshukuru Mungu tu, utaona ule mlima unakwenda unakuwa tambarare kwa kushukuru. Silaha yako ya mwisho iko katika kushukuru. Shukuru. Maisha, pumzi ulionayo, yupo wa kumshukuru, yuko anayejali, yuko anayehudumia, anahudumia uhai wako muda wote, anaulinda uhai wako muda wote, anailinda pumzi yako muda wote. Anasema mwanangu lazima aufikie umri mkamilifu.
Na mtimilifu niliyomwahidi. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Ibada ya kumshukuru Mungu haiangalii mazuri unayoyaona kwa macho yako, inaangalia namna unavyoutambua wema wa Mungu katika maisha yako. Kuna mstari mmoja katika Biblia unasema, kwa maana yeye huwaangazia jua na kuwanyeshea mvua walio haki na wasio haki, walio wema na wasio wema. Hata wakati ambao kulikuwa hakuna chembe ya wema ndani yako, bado Mungu aliendelea kukumwagilizia, bado Mungu aliendelea kukuwekea mbolea, bado Mungu aliendelea kukutumia wajakazi wakupalililie, wakutengenezee ili ukue. Mungu anasema, ninaijua mbegu niliyoitupa katika udongo, ikikua itanitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni neema, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema. Unajua shetani anawaonea wivu sana nyinyi, kwa sababu anajua mazuri ambayo Mungu ameyaweka ndani yenu, na yale ndiyo yanayomuumiza, ndiyo yanayomtesa, ndiyo yanayomsumbua, kwa sababu anayajua. Na nyinyi mtakapokaza katika kumtafuta na kumshukuru Mungu, Mungu atawaonyesheni mambo ambayo atawashangaza sana. Kwa mimi kumbe nilikuwa nateseka kwa vitu vidogo namna hii. Kumbe maisha ya wokovu ni mazuri na ni raha namna hii. Kwa nini nilichelewa? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu aliniandalia mambo mazuri. Nilikuwa nahangaika bure, nilikuwa nateseka bure. Kumbe Mungu ameandaa vitu vizuri na vikubwa kwa maisha yangu. Hosana,